Asalamu alaikum mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Kama unavyojua tena kijiwe chetu cha Waswahili ambacho huwa tunakutana na kupeana elimu ya mambo mbalimbali. Lakini pia kwa upekee kabisa leo tumepata bahati ya kutembelea hapa maeneo ya Kianga Sokoni na tutapiga stori na mzee wetu, na mada yetu kubwa ya leo kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani ni kuachwa na kuachika, nani ambaye huwa anaumia zaidi. Tutazungumza na mzee wetu. Yeye ana uzoefu maana ni mtu mzima, ameishi siku nyingi sana na amejionea vitu vingi. Ataweza kutuambia kiunagaubaga zaidi kuhusiana na hii mada yetu ya leo. Karibu sana uweze kuungana nami. Langu jina ni Amina Ali. Naam, asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam. Kwa majina naitwa Isa Yusuf almaarufu Mabibo. Ni mkazi wa kata ya Chuno na ni mzaliwa wa hapa hapa kata ya Chuno. Miseti hapo ndio mazazini kwangu.
Bila shaka umeweza kuisikia mada yetu ya leo kwamba kwenye kuachwa na kuacha. Sasa tungependa kufahamu nani ambaye huwa anaumia zaidi kwenye hiki kipengele kinapofika kwenye mahusiano, aidha kwenye mahusiano ya ndoa, watu mmekaa siku nyingi, inakuja imetokea ameshindwa kuelewana na mwisho wa siku yanatokea mambo kama haya. Wewe kwako unaizungumzia vipi mada mzee?
Mimi ninachozungumzia swala la ndoa, asali ni pale mnapooana, lakini katika kuachana ni sumu kwa wote, hakuna ambaye anakosa kupata maumivu. Sio muachwa wala muacha, lakini habari yake mzito,
Sio nyepesi.
sio nyepesi. Anayeacha analia na anayeachwa analia.
Kwa nini anayeacha aumie wakati yeye ndo ameamua kwamba mimi nimekuacha saa hizi sikuhitaji tena? Tena unakuta mwanaume mwingine anakuwa na zile kauli mbovu kabisa, mtu mwenyewe nilikuwa sikupendi, kwanza kupika hujui, kama unavyojua tena wanaume wa kusini kwetu nakwambia wana mahani.
Hayo yanakuwa mazungumzo tu, lakini katika mazingira ya kuishi, watu ambao mmeishi siku nyingi, mmepanga mipango yenu endelevu, pengine mna watoto wenu mnataka kuwasomesha, afu from nowhere inakuja siku moja tu inatokea ghafla, unakuja mnatengana kwa jambo ambalo mlishindwa labda kukaa pamoja mkazungumza. Kwa kweli wewe unayeacha baadaye ukituliza kichwa chako unapata maumivu makubwa sana, na yule uliomuacha anapofikiria kuhamisha vitu vyake ndani kuvirudisha tena kwao, Allahu akbar, mtihani mkubwa huo. Wewe ulifurahia ulipoachwa au hujawahi kuachwa? Ndio maana unaniuliza mimi eh?
Sasa kwa uzoefu wako wewe ulionao, ukiangalia ni mtu mzima na bila shaka umeweza kujionea mambo mengi, hasa ni madhara yapi ambayo huwa yanatokea watu inapotokea mmeshindwa kuelewana, mkakaa chini mkamaliza tofauti zenu mpaka mkatengana?
Kwa kweli kinachosababisha ni kutokana na kwamba kila mmoja ana moyo wake na anazungumza mwenyewe ndani ya nafsi yake, lakini hakuna ambaye anafurahia kuacha au hakuna anayefurahia kuachwa. Hata kama ulisikia maneno, wewe sio mwanamke, sijui hujui kupika, uongo. Akiondoka siku ile, habari ya kulala umejikunja kama funzele na maumivu. Lakini kwa kila mmoja wetu katika tukio lile likitokea, anakwenda kukaa peke yake, huwa anaumiza kichwa, kufanya discussion kubwa kabisa kupata jawabu kwamba nikabembeleze au niendelee tu nitapata riziki nyingine.
Wewe imeshawahi kutokea mzee Mabibo ukawa umeacha au umeachwa
Mimi ni miongoni mwa wahanga elewa kota hayo. Mimi mwenyewe muhanga hapa ninapozungumza.
mpaka leo unaumia?
Mpaka leo naumia. Na kinachozidi kuniumiza kabisa, kwa kuwa swala lenyewe liko katika vyombo vya sheria siwezi kulizungumzia.
Sasa kwa nini inakuwaga mtu yani kwa mfano imetokea watu mlikuwa labda mna ndoa na mna familia tayari, mmekuja yametokea kutokea, mmeshindwa kukaa chini mkamaliza tofauti zenu, kwa nini pale kuna kuaga na ugumu, aidha mwanamke atoke akamaliza yale mambo au mwanaume atoke, mnakaa mnashindana?
Kinachokuja kutokea kwamba pale kila mmoja anatumia, mwanamke anatumia mfumo jike wake na mwanaume anatumia mfumo dume wake. Wewe utasema kwamba mimi nitaandaa kila kitu nitaachia pale ndani, lakini kula mle ndani sili. Anaenda kula kibanda umiza, anajiumiza wewe. Na huyu mwanamke chakula kinaweza kikawepo ndani, ikawa anajifanyia yeye kupika hataki. Ndio chokochoko zinapoanza mpaka mkaja mkafikia hatua ya kufarakana.
Na ni tofauti ipi ambayo unaiona kwa miaka hiyo ambayo enzi hizo nyinyi mlikuwa vijana, lakini pia miaka hii kama tunavyoona kwamba masuala ya mahusiano kuvunjika au ndoa kuvunjika zimekuwa nyingi sana tofauti na wakati wenu? Ni njia zipi ambazo labda mlikuwa mnafanya kuzuia haya mambo yasijitokeze kama hivi sasa?
Zamani ilikuwa vinatumika sana vikao vya wazee, lakini sasa hivi wazee wenyewe wamekwisha, alafu sisi tuliobaki ndio kama hivyo tena tunasema digitali. Sasa digitali ndio kweli tehama.
Kipi ambacho unaweza ukatushauri sisi vijana wa kileo, aidha ambao tupo kwenye maisha ya ndoa au tunategemea kuingia Kwenye maisha ya ndoa ukiwa kama mtu mzima ambaye umeona mengi mpaka kufikia sasa?
Sisi Waislamu katika kitabu chetu cha Mwenyezi Mungu wanasema alijalu kawamuna ala nisai, wanaume wote watakuwa wasimamizi juu ya ndoa zao. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe kijana jitambue kwa hilo kwamba wewe ndio msimamizi na wewe ndio unayetengeneza nyumba. Kwa hiyo jitahidi kuwa mvumilivu zaidi, subira. Sio kila kitu kiamua kwa vile pesa unatafuta wewe mwenyewe, nitamwacha huyu kesho nitaenda kwa mke mwingine. Sawa. Je, watoto wakienda kutunzwa na mama wataitwa afadhali wakuite mtoto wa kambu, hiyo lugha star ili ankalale kula ukalale.
Sasa kwa kumalizia, Mzee Mabibo, tukiwa tunamalizia kipindi chetu kabisa ukingoni wa Nanyenjemanga. Kwa mfano sasa mtu akikwambia neno kuchinya, anamaanisha nini kuchinya?
Kuchinya. Kuchinya alikwambia kuchinya huyo amekupa lugha kidogo ya star, lakini kama angetaka kukumaliza kabisa angekwambia wewe una mkono wa bilika. Una mdomo wa bilika. Yaani kwamba wewe unabana matumizi, haumpi uhuru wa matumizi yule. Sio mtoaji. Au wewe umzidi kishati mikono mifupi, mikono yako mifupi, yani umekatia humu sio mirefu hivi. Awe atoi. Ana mind sana hela yeye.
Shukrani. Shukrani sana Mzee Mabibo.
Asante sana.
Na ndo Nanyenjemanga na Nje, kwani bila shaka umeweza kumsikia mzee wetu hapa Mzee Mabibo anakwambia ukisikia kuchinya una mkono wa bilika. Kwa hiyo usishangae mwali huko umepita pita akakwambia bwana gani bwana niyo China. Mambo kama hayo. Ulikuwa na mimi Mwananyenjemanga wako Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena. Chao.